Karibu sana kwenye Double XL, my brother.
Thank you so much.
Hebu tuanzie kwanza. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Ulianzaje haya mambo ya uigizaji?
Oh, wow. Mimi ni mwenyeji wa Mbeya, nimezaliwa Mbeya, nimekulia Mbeya. Zambi nyingi nimefanyia Mbeya nikiwa kama ni kijana.
Kumbe mzima.
Sawa sawa.
Sawa. Si unasikia?
Yeah, kwa hiyo nimeanza hizi shughuli Mbeya. Kabla lakini before hapo nilikuwa naitwa Oscar.
Okay.
Ya, jina langu naitwa Oscar, ukitoa hilo hapo la MC Mboneke.
Sawa sawa.
Hilo la Mboneke nilipewa advance.
Ah.
Ya, Mboneke ni jina la, I mean, ni neno la Kinyakyusa. Tafsiri yake ni mtu anayependa yani kuonekana.
Ah.
Mboneke kuonekana. Yeah.
Kuonekana katika namna gani? Kwa masifa au kwa
Ya, yani ndo naelezea kwamba kwa nini nilipewa hilo hapo Mboneke ni kwamba nilivyofika mwaka wa kwanza A level nilikuwa mtu wa sifa sifa. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuonekana. Kwa hiyo nilikuwa nasema unapenda umboneke, yani umboneke umboneke.
Kuonekana
Ah.
Unapenda kuonekana.
onekana.
Kwa hiyo kutokana na zile sifa nini, kwa hiyo nikawa najulikana pale. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nikawa napewa pale kama UMC, I mean first year pale nakuwa MC. Kwenye jambo lolote shuleni nakuwa MC. Kwa hiyo ndo nikakabidhiwa MC Mboneke.
Mboneke.
Yes, ndo likazaliwa hapo. Lakini ni yeah.
MC Misifa?
Hello.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo ikawa hivyo baada ya kumaliza form 6 nikaingia chuo. Pale chuo ndo nikawa nafanya rasmi kuingia kwenye kutengeneza content. Yeah.
Chuo gani?
Na?
Chuo gani?
KUCOM, lakini sasa kinaitwa KUOM Sauti. Zamani kilikuwa kinaitwa Sauti.
Ah, sauti oh. Sawa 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 sawa.
Yeah, sasa hizi ni KUOM.
Ah.
Yeah.
Sawa sawa.
Ulikuwa unasomea comedy?
No, mimi ni mwanasheria, nimesomea yeah, sheria.
Eh?
Kwa tukijichanganya hapa tumeisha shehe.
Yeah, naondoka na ndaondoka na James na Sudi. Na madam. Kuna namna alinishtaki hapa.
Asante.
Kumbuka wakwe wanaangalia hiki kipindi.
Imagine, imagine.
Imagine wakwe wamenipa mtoto afu wanasikia watu wanasema hana akili. Imagine vaa husika wa mzazi.
Imagine. Ehe, uko kwanza harakati zikaanzia chuo.
Yeah, nikaanzia harakati chuo, nikawa natengeneza content na kama unavyojua content ya kwanza huwezi kukulipa ukiwa kama unaanza, ya pili hivyo na hivyo, lakini Mungu na juhudi.
Sure. Ni kweli.
Eh.
Oh yeah, Mungu na juhudi. Mimi nilikuwa nasali TAG. Kuna siku fulani ilikuwa ni mwezi wa 5 tarehe 2. Hiyo hapo tuna sisi wa TAG tuna kumbukizi la CMF, hiyo ni sikukuu ya wanaume.
Mhm. Okay.
Yeah, TAG.
Okay. Okay.
Hiyo siku nilienda kanisani, nilikuwa sina nauli, yani nilikuwa na nauli hiyo hiyo tu. Yani kwamba endapo nikitoa sadaka ndarudi kwa mguu. Ilikuwa ni kama mfano ni kama hapa tulipo, mimi nyumbani ni Magufuli. Kule
Kule
Stendi kule.
Magufuli, Mbezi kule.
Mbezi kule.
Mbali.
No.
Kwa kutoka Mikocheni bana ni kipande mzee wangu.
Unaona? Lakini kumbe Mungu kuna namna alikuwa anateta na mimi. Kwa hiyo nikatoa ile pale nini? Nikatoa ile pale sadaka, sawa?
Sadaka. Sadaka.
Okay.
Baada ya kutoa sadaka, ibada ikaisha, nikawa natembea njiani nikiwa na simu. Nikasema kuna idea ikaja tu ni shoot ile ya kukimbia ile. Nikasema samahani, sisi tunaovaa suti naomba tuwekewe ulinzi, maana kuna vibaka wamepita hapa wakajua nina hela, hawajui haya ni mavazi tu kama mavazi mengine. Yes, ile ile clip huko nilikuwa na rekodi huku nakimbia.
Okay.
Nikaposti status. Sasa sikuposti Instagram wala wapi, nikaona ya kawaida tu.
Eh.
Lakini status watu wakawa wanaomba sana, wakawa wanaomba msemaji wa akaomba msemaji wa mheshimiwa Dr.
Mtumie hiyo.
Tulia Ackson, akasema MC Mboneke, hebu nitumie hiyo hapo, hivi una akili?
Aha.
Kwa hiyo ikaanzia hapa. Nikasema jamani, nina akili tena, mbona jamani tumezunguka wote jamani?
Inakuja leo sina akili.
Kwa nini tu? Nikamtumia. Mara nikaona kwenye peji mbalimbali, nikawa naona mastaa mbalimbali wameshare hiyo hapo.
Okay.
Unaona? Basi nikaanzia starting point ikawa hiyo hapo. Nikawa na hiyo hapo kwamba nikaja naomba vita maji maji irudiwe. Kwa hiyo nikaanza na irudiwe.
Eh.
Zile.
Yes, baada ya hapo ndo irudiwe ikanileta Dar es Salaam.
Kwa katoka da.
Imekuletaje Dar es Salaam?
Naam?
Imekuletaje?
Aha, okay, Dar es Salaam ikanileta watu wakasema okay, kwanza before hapo wakajua mimi sio Mtanzania, wakajua ni mtu wa Zimbabwe huko, Malawi, lakini pia wakajua Labda nili mtu fulani libaba kwa sababu the way ambavyo nilikuwa na, yani nipo nimejaza sura kwenye kioo sirudiwe, nilikuwa naonekana sura tu
Malawi.
Eh.
na hapa unaona.
Nakumbuka.
Kwa hiyo iliniletaje da, ilinileta kwa hii hapa situation kwamba watu wakawa wanaomba interview.
Okay.
Unaona, wakawa wanaomba interview. Tunaomba tufanye na interview, si tunaitwa fulani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ah, okay, fine. Basi ndo nikaja Dar es Salaam. Picha linaanza story, nilikuja na I mean kuna magari yalikuwa yanaitwa hakuna kulala. Yaani magari muda wowote unayapata.
Ehe. Ehe.
Iwe usiku. Kwa hiyo nikaondoka Uyole pale usiku, ilikuwa ni usiku saa 2. Sasa saa 2 usiku niko pale.
Ulilipa nauli?
Na?
Ulilipa nauli?
Ya, huwezi kupanda bure.
Ehe.
Nililipa.
Ehe.
Nauli ulitoa wapi yani?
Yeah?
Maanake si ulishamaliza sadaka yote kule.
Eh.
Ya, baada hiyo haikuwa siku hiyo.
Sio siku hiyo.
Nilikaa kama wiki 2. No, I mean nilikuja tarehe 10 na tarehe 21.
Eh.
Yeah. Kwa hiyo toka tarehe hii hapa nikaa almost kama wiki 2. Ile ya tatu ndo
Okay.
Mm.
nikaja wapi? Dar es Salaam.
Mm.
Nauli ilipatikana wapi? Kwa sababu tuna mashikaji. Kwa hiyo washikaji walivyoona kuna watu wananihitaji huku,
Eh.
Mm.
unaona, wakasema tunakuomba kwenye kipindi hivi na hivi. Unaona, kilikuwa ni kipindi kikubwa sana kinafuatiliwa.
Mm. Okay.
Okay.
Kwa hiyo hivi na hivi wakanichangia. Nikatoa ile nauli. Sasa nikiwa kwenye gari, kuna watu wakawa wanasema, ila bongo.
Uh-huh.
Mm.
Ajui na wanayemsema niko mumo kwenye gari. Yaani udogo kukimbia tu ashapata interview.
Eh, bana.
Nipo tu mle kwenye gari.
Eh.
Wewe dogo kukimbia anaenda da.
Eh.
Uh-huh.
Unaona, nipo kwenye gari kuja nipo kwenye basi, lakini hakuna mtu yote aliyenigundua.
Wewe mwenyewe uko kwenye hilo basi. Mm.
Unaona kwamba mwenyewe nilikuwa kwenye basi mo, lakini walikuwa wananiongelea kwa vizuri. Kwa hiyo I mean hiyo hapo ndo ilikuwa kuja kwangu Dar es Salaam.
Mm.
Na zoea ambavyo nili.
Ah.